Asante sana kwa kunitengenezea king'amuzi changu.
Usijali, kawaida tu.
Sawa, ila nikuombe tena kitu kingine. Nilikuwa nahitaji kama kutakuwa na kitu chochote ambacho ndani kwangu hakieleweki, nilikuwa naomba unisaidie.
Jisikie huru muda wote na saa yote, ukiwa na tatizo lolote, kama nitakuwepo, unaweza kuja kunielekeza na kuniambia.
Sawa, hamna shida.
Usijali.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu!
Shoga yangu. Umesikia anaendelea barabarani?
Sasa ndo pa kuniambia nini kinachoendelea?
Yule Ashura yule kapigwa na 32, yani amedundwa. Unajua kupigwa? Amepigwa bala. Yani dada ungekuwepo. Yani hata sijui nikuelezee nini. Amepigwa yule. Yani mpaka nikaona huruma, nikaona yani ife na dukuduku mimi moyoni, na kati jicho langu linaona na miguu ninayo, nikakimbia nduki kwenda kwa 45. Nimefika kule, nimemuelezea, nimetia maneno hivi mpaka na chumvi nikaweka. 45 akamwambia jicho limemtoka hivi.
Hivi wewe uogopi? Iko ulichokifanya ukiogopi?
Dada, yaani mimi niogope mwanamke mwenzangu anazalishwa barabarani niogope? Niogope nini? Kitu gani niogope? Ningefanywa mimi je? Kama mwenzako mimi hata siogopi.
Nifa, una akili sawa sawa wewe? Hizo namba 45 sijui 30 na ngapi huko zimeanza lini? Wewe ni mtoto wa kike, kumbuka hilo. Hizo namba naomba ziishie huko. Hayo matukio yako unayosimulia hapa naomba yaishie huko. Sitaki tena kuja kuyasikia.
Yaani hapa mwanamke mwenzangu anazalishwa mimi nikae nitulie. Kisa nini? Kama mwenzangu mimi sina roho hiyo.
Bado hujafikiria, nahisi utoto unakusumbua. Hebu angalia hapa tuko wangapi? Leo amekuja kutuletea fujo hapa, unategemea nani atatusaidia? Sitaki kusikia hizo habari. Naomba ziishie kule.
Sikia nikwambie dada, tuwe na mtetezi, tuwe hatuna mtetezi, tuwe sijui tuna nini, hata kama niko mimi na wewe tu.
Sasa sikiliza, kwa mara ya mwisho nakupa onyo. Nikija kusikia tena hizo namba zako 45, sijui 30 na ngapi, utaishia kule mlangoni. Sitaki kusikia na naongea kwa mara ya mwisho. Hayo matatizo najitafutia mwenyewe.
Nipishege mimi. Nipishe.
Mwana kulitafuta mwana kulipata, naye atakukuta.
Anakuja huku.
Unasemaje?
Yaani yuko hai hai. He.
Ehe, vipi? Mbona baada ya kuniona mimi mmeshtuka sana? Shida nini?
Hakuna shida mama mwenye nyumba, karibu.
Wewe mshapata mpangaji?
Na mwenye nyumba tangia tulivyompangisha yule mpangaji wa awali wa pale mwanzo, hatujapata mpangaji mwingine yoyote mpaka yule anakuja kuhama, mpaka leo hatujapata mpangaji. Na ile pesa nilokutumia ndio ile ile. Tungekuwa tumepata mpangaji mwingine ningekutumia tu hela.
Hivyo una akili kweli wewe? Kwa hiyo nyumba yangu umekaa na mkeo mnastarehe tu kama Ikulu, si ndio? Mnajua ni kiasi gani ambacho nimekitoa kutengeneza hii nyumba? Eh? Au mmekaa tu mna enjoy, mnadhani hapa Ikulu, si ndio?
Wewe usiniangalie mimi, mwangalie kwanza nywele zake. Kama mzimu wa baharini.
Kwa hiyo nyie hamjaona sehemu ndio kupigizana kelele mpaka hapa, si ndio? Yaani msione mtu ndani kakaa kapumzika, mnaanza kubwatuka bwatukwa. Asasa wewe bonge bonge. Yaani umefika sasa hivi na bado unaendelea kupiga kelele. Kuna shida gani?
Wewe unajua mimi ni nani humu ndani? Au unalopoka tu? Sikiliza nikwambie. Mimi ndo mama mwenye hii nyumba. Sijui umenielewa? Alafu wewe, huyu ni nani? Na mbona katokea kwenye chumba changu?
Huyu hapa au
Huyu au huyu? Kwani hapa hujui namuongelea nani? Huyu kikaragosi.
We mama, naomba unisikilize. Mimi ni mpangaji mpya humu ndani. Na hiki chumba nilichotoka ndo nakaa mimi. Na hapa ninavyoongea nimelipa kodi ya miezi 6 na mkataba nimepeana. Nimehamia juzi juzi tu hapa.
Mwangalie kwanza. Unajifanya umechanganyikiwa wewe, unatujua tulichanganyikiwa wewe. Mimi ndo 4 5 ilopinda.
Nuna. Oa yule mtoto kayatimba. Yaani huyo kajamba feli kashtua samaki.
Sawa ba mtu. Lakini ndio kuleta kwenye mijumba ya watu jamani, sio ishi wenyewe akitukuta hapa.
Hii hapo yenyewe shega tu, unaogopa nini mama mtu? Wewe ukiwa na mimi wewe askankaga. Wewe unaogopa nini sasa? Hii nyumba yenyewe hii sio nyumba hii, usidhani mjumba huu. Hapa ni New York City. Oa hii Rock City Mall hii tunaiandaa andaa, tunamalizia ujenzi one time moja na wewe unakuja unakaa hapa hivi unaishi maisha ya kibinadamu, maisha halisi. Alafu sikiliza nikwambie mama mtu. Oa yule mtoto mimi kanivuruga akili mpaka saa hizi ujue kwa ajili yako. Alafu yule mtoto kayakanyaga ujue. Ujue mimi mtoto wa Mungu. Baba ana msikiti, mama ana kanisa. Sasa yule mtoto popote nitakapomuona mimi huyo 32. Oa mimi 45. Yule atakatika alafu wewe unambambia.
45. 45 ndo kikosi. Hivi utachekelea mama yako akibaka.
Sasa mimi nitambambiaje mwanaume jamani? Eti yule anakatika, wewe utambambia. Kweli skanka mbaya na hili jua. Je, mimi niondoke.
Baby, unavuta bangi?
Sijavuta mama mtu. Itakuwa kuna mtu kapita hapa, atakuwa kaacha harufu yake ya bangi, ila mimi sijavuta.
Acha kunifanya mimi mtoto, harufu inatokea kabisa hapa kwako. Afu nishakukataza kuvuta bangi.
Basi sawa mama mtu, naomba unisamehe. Mimi ndo nimefanya hivyo kweli, lakini nimefanya hivyo kwa kutokana na hali ya hewa yetu ya sasa hivi, unajua. Yaani nimekaza lakini nimeshindwa kuvumilia. Kwa hiyo naomba tu unisamehe mpenzi wangu.
Hata kama hali ya hewa, ungetafuta mazingira mengine, lakini sio kuvuta bangi. Mimi sipendi kabisa.
Umeeleweka mama mtu. Hii imeisha. Kauli yako kwangu ni sheria.
Afu baby, mimi nimekuja na shida na 50,000, kuna vitu havijakaa sawa, nataka nikaweke sawa.
Hapo ndo unapozingua tu mama mtu. Yaani hapo wewe ndo unaponikwaza. Yaani wewe kwangu, wewe sema, sio unaniomba. Yaani unaanza kujielezea, unaanzia mbali nini na nini. Wewe sema tu kwamba bwana Jungu hivi na hivi hivi na hivi, mimi nataka ile nikashaini. Mimi niende niingie mtaani, ni focus nini na kuletea. Sasa wewe tena unaanza kuniomba, unaniomba nini? Alafu mimi nataka wewe upendeze, ung'ae. Yaani mtaa mzima huu hapa huu uonekane queen wewe tu. Sawa? Kwa hiyo wewe ukitaka kuomba kwangu kitu, usiniombe, wewe niambie, alafu mimi nitatekeleza. Si umeelewa?
Asante sana kipenzi changu, nakupenda sana. Nashukuru Mungu nimepata mwanaume bora.
Nakupenda pia mama mtu. Sasa wewe sikilizia. Mimi naingia hapo mtaani, sawa? Naenda kuforce force mazingira nini? Dakika 0 tu mtaani kwako. Mzigo unakuja, sawa?
Sawa. Mbona unaondoka wakati hujanikisi, hujaniaga?
Kwa hiyo nataka nikukisi wapi?
Popote unapopenda.
Bye baby.
Kasambala mtaani, jina linatetemesha. Ukisikia napita kila mtu ananyamaza. Mikono yangu safi, hapa na imezoea kazi. Usela ndio maisha, sitaki ya kubadilika wazi. Nimekulia vumbi, nimecheza na tari. Kila kona na story, kila step ni safari.
Oba, oya wewe, hamna watu hapa.
Mwizi ndio, lakini si wa kawaida. Nachukua nachotaka, dunia yangu ni ya
Oya,
Hawa watoto wadogo hawa.
nguvu na darao. Sina huruma, moyo wangu ni jiwe.
Hebu muone kwanza ise.
Ukijaribu kunizuia utaisha kwenye kivuli cha kifo chiwisi.
Oya dogo nilikuwa namtamani kinyama.
Bwana huyu jamaa huyu anaweza kanifanya kitu kibaya, unajua.
Kasambala si mtu wa mchezo wala masiara. Nikitokea game over, hakuna wa kunisimama.
Angalia alivyonuna kwanza, oya baridi senyewe leo 32 kidi. Anapanga. 45 ni kidilei tu hapa. Nimeula chui. Oa sio poa, oa baridi tu.
Oa mjomba, hawa watoto 32 mbona wanakimbia kaa boda? Mtoto boda boda huyu. Oa sema nini? Baridi barafu mwanangu. Wewe umeyatimba mwanangu sana kwambiaje? Oa wewe 32 mimi 45. Mtoto mdogo sana wewe. Nikikukamata na kushika na kukinda na kuponda, maisha halisi, maisha ya kibinadamu. Sasa sikilizia sura kama mama yako. Na popote nitakapokuona mimi ama zangu ama zako. Wewe si umeposti kubakwa? Sasa nikikukamata na kukinda na kuponda na kubaka. Fresh kwa nidhamu.
Oya, hapa hamna cha kupoteza. Ninachotaka ni pesa yangu. Hela ambayo mmempangisha yule mdada chumba.
Big Mama, tunajua ndiyo tumefanya makosa, naomba tusamehe. Lakini tulivyompangisha yule mpangaji, wakati tumepata ile pesa tunataka tufanye mpango wa kukutumia, yalijitokeza matatizo huko nyumbani. Kwa hiyo ikabidi tuchukue ile pesa tuitume nyumbani kwa ajili ya kusolve matatizo ya kifamilia.
Hivyo una akili kweli wewe? Yaani pesa yangu mimi uende ukasaidie familia yako. Mimi mwenyewe nina matatizo kibao hapa nilipo. Alafu unakuja kuniambia tu eti pesa nimechukua nimeenda kusaidia kijijini kwetu. We mzima kweli wewe? Oya, sitaki kuzinguliwa. Ninachotaka ni pesa yangu. Alafu kama mlikuwa na matatizo, kwa nini msitumie uungwana? Mkanipigia mimi simu mkanielezea. Mpaka mtumie pesa yangu afu nakuja hapa mnaanza kuniletea babaifu. Oya, mimi nataka pesa.
Ila ndio hivyo Big Mama. Kama alivyokuambia mume wangu. Mimi naomba tu tusamehe.
Unasemaje na wewe? Tena ndio una akili, unyamaze kabisa, nitakupiga na nyundo au nikuzibue saa hizi hapa. Yaani pesa yangu mimi mkasaidia matatizo yenu, nyewe wazima nyie. Sasa sikia, hapa mna option hizo mbili. Mnilishe asubuhi, mchana na usiku kufidia pesa yangu ya miezi 6 ya kodi ambayo mmeitumia. Au muingie ndani mkachukue vile vitakataka vyenu vile muondoke. Sijui mmenielewa?
Tusifikie huko, kwa sababu haya matatizo kila mtu anamkuta. Mimi ni mwanaume, nitapambana kisha nitakurejeshea hela yako ndani ya siku chache tu.
Wewe una uwezo wa kunirudishia mimi hiyo pesa? Eh? Hicho chumba ambacho mnakaa tu kodi yenu ishaisha na avumilia tu hapa, lakini bado mnaendelea kuniletea vitu vya ajabu. Oya. Chekeshi hapa yenyewe, umenielewa? Ninachotaka pesa yangu au mnilishe kwa muda huo wa miezi 6 au muondoke. Nimemaliza. Waangalie visura vyao kwanza. Sina wewe.
Nataka wewe. Yaani hata sionagi faida hivyo vikoba vyako. Umeniomba ile mpeka vikoba lakini sijai kuonaga hata faida vikoba vyako. Angalia sasa ninavyoumbuka hapa.
Baba samahani. Hakuna muda wa kulaumiana hapa. Hata umechukua pesa umesema naenda kufanyia biashara, biashara mbona sioni?
Yaani hapa mimi sina mwanamke kwenye masuala ya pesa, sina mwanamke ndani, kitandani mbwi, yani hamna lolote. Yeah.
Sasa haya yanahusiana na nini hapa? Yaani unaacha kujili na wewe big mama unaanza kugusia na ya kwangu mimi.
Achana na mimi bwana.
Ushaanza kutafutana ubaya sasa hivi.
Awali. Mimi napendwa na wanawake wengi. Si unanielewa? Sasa yani 40,000 tu. Yani wiki nzima unazungusha kwa ajili ya 40,000. Wewe uone kama hii haiko sawa?
Baby, sio kwamba nagoma kukupa. Hapana. Kwa sasa sijapata hiyo hela. Ila mbona nikiwa nikipata nakupatia. Kwa hiyo inabidi univumilie. Wewe mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda. Sasa kwa nini
Kasambala mtaani, jina linatetemesha. Ukisikia napita kila mtu ananyamaza. Mikono yangu safi, hapa na imezoea kazi.
Utaona upande zuna upande skanka.
Ukipiga hatua